Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Tawakkul TV imeripoti katika jumba la Markaz. Ni masomo ambayo kina mama wanapatikana hapa wanasoma, masha Allah. Ni kina mama wacha Mungu, wakina mama ambao wamejitolea wakati wao kuja kupambana na ilmu. Walisema kwamba bana, elimu yani haina mwisho, lazima waitafute elimu. Leo ni siku ya proclamation au ni siku ya kufunga masomo. Kila mtu atizame kile ambacho alichokitumika mwaka mzima. Mashallah, wamejumuika walimu wakiwa hapa na hata direktori wetu Sheikh Misigaro wakiwa hapa. Leo wamefurahi, tayari wameshapata karatasi zao, mashaallah. Mengi tutayasikia baada ya kufata video yetu hiyo, mtaipata katika YouTube na usisahau subscribe insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhana, rehma zake Allah na baraka zimshukie kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kina mama watukufu, leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku ya sherehe katika shule letu hili la wachamungu. Mashaallah, wakina mama tumejumuika mwaka mzima tukiwa hapa na tukiwa na walimu wenu hapa na hata kiongozi wetu wa masomo akiwetu hapa, mashaallah. Leo ni tariki 19 mwezi wa kwanza sawa na mwaka 2025, na katika mwaka wetu wa Kiislamu ni tariki 19 mwezi wa Rajabu mwaka wa 1446. Tunakukaribisheni tena wakina mama tukisema karibuni sana katika sherehe yetu. Leo ni siku ya kufunga shule letu lizuri sana la Kiislamu. Tunakutakieni sana baraka na amani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa na ufunguzi wetu masha Allah na programu ya masomo, kiongozi wetu wa walimu katupangia programu nzuri sana na hata sisi walimu tumeifurahia na tunampongeza kaka yetu Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumwongeza umri uliokuwa mzuri. Kwa kweli jambo ambalo kalipanga mimi mwenyewe nimeshtuka. Ndio mara kwanza tangu hivi leo nina miaka 7 katika haya masomo tukifundisha hapa. Naam, katuambia kwamba kila somo patatoka mwanafunzi mmoja aje kutusomea Qur'an, kile ambacho mwalimu wake alimfundisha. Tuko na kiongozi wetu hapa. Kiongozi bana hajui tulikuwa tunawafunza aje watoto wetu Qur'an. Leo wanafunzi mkifeli mbele ya kiongozi, sisi walimu tunafukuzwa kazi. Na angali ni nani wala nani, tunafukuzwa sote kwa pamoja. Tunakuombeni kwa ajili ya Allah. Falyatafaddali almashkura almajura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ba somo la Mwalimu Masudi, mwanafunzi ambaye kateuliwa na uongozi delege. Inshallah ule dada yetu asimame aje tusome Qur'an inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu allan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawiya bananah. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu. Thumma inna alayna bayanahu.
Nadhani amesoma vizuri, ni mwanafunzi wangu huyo. Nampigia takbir. Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لغفور غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Ujue tusomee kisomo cha peponi mama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى.
Sasa tunaingia somo la mwisho ambalo linafundishwa na mwalimu wetu, shekhe wetu ambaye amebobea katika fani ya Qur'ani. Ni shekhe mnamuona, lakini fani yake ni kubwa sana ya Qur'ani, mpaka amepata majisteri huko katika nchi za Kiarabu. Naye ni Sheikh Majaliwa Uthman. Tunamkaribisha mwanafunzi anaitwa Kurusumu Sefu ili aje atusomee kisomo cha watu wa Firdausi peponi huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Sasa hivi tunaelekea neno la makaribisho na ni ustaz wetu Sheikh Uthman, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa taala ambaye ametupeleka kwa muda wa mwaka mzima mpaka leo tumefika siku ya kuutamatisha mwaka wetu wa shule 2024, mashallah. Hatuna budi kurejesha shukurani kwake Mwenyezi Mungu. Pia tunamwomba Allah azipeleke rehma na amani alipolazwa kiumbe bora huko katika mji mtukufu wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani kwake, masahaba zake na Waislamu sote kwa ujumla, na haswa walimu na wanafunzi ambao tumejumuika ndani ya ukumbi wetu huu siku ya leo. Tunamwomba Allah asituondoe hapa, wa ila kwa huruma wake majina yetu ameyaweka katika orodha ya waja wake wacha Mungu. Allahumma inshallah. Nimepewa hutuba ya makaribisho lakini ndio hivyo, iko inabidi hutuba ndio itangulie, lakini hatuna budi kukaribisheni kwa mara nyingine. Hapa ni nyumbani kwenu, wanasema watu wa Misri bet betku. Hapa ni nyumbani kwenu mashallah. Wanafunzi wote kwa ujumla na mashekhe na walimu na viongozi, madelege na wageni kama wapo hapa ambao wamekuja kutusharafu siku ya leo, tunatumia fursa ya kukaribisheni katika ukumbi wetu huyu kwa ajili ya hafla yetu hii ya siku ya leo ya kutamatisha mwaka wetu wa shule. Hivyo tu tunaelekea kuagana kwa muda mchache sana, hautakuwa muda mrefu inshallah. Tunamwomba Allah namna tutakuwa tumemaliza mwaka wetu insha Allah, tutakapoanza mwaka mpya Mwenyezi Mungu atujumlishe hivi hivi namna atujumlishe kwa mwaka ambao tunautamatisha leo, na atujumlishe tukiwa na nguvu nyingine mpya kuliko nguvu ambayo tumetamatisha nayo mwaka wetu huo ambao tunauaga siku ya leo. Nitamalizia hapa nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote ambao tulianza nao na tumemaliza nao mwaka, Allah atubariki sote kwa pamoja, na yale ambayo tulijifunza kwa muda wa mwaka mzima Allah ayathibitishe katika vifua vyetu na nafsi zetu, na atupe uwezo wa kuyafanyia kazi. Kitabu cha Allah ambacho tumejifunza kwa muda wa mwaka mzima, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalie kitabu hiki kije kuwa nuru siku ambayo tutakuwa tumelazwa ndani ya makaburi yetu, na kije kuwa nuru kwetu siku ambayo tutafufuliwa kutoka ndani ya makaburi, na kije kuwa nuru siku ambayo tutapita kwenye njia ya Sirat tukielekea katika pepo yake ya Firdaus. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nikiangalia hapa nyuma tumewazika wanafunzi wangapi? Wakina mama, mnakumbuka wanafunzi wetu ambao tumewazika? Yanasikitisha, lakini ndio hivyo. Yote ni makadara ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tunamkaribisha neno la mwanamama miongoni mwa viongozi wetu wa kina mama, amechaguliwa Mama Mdogo Maya, unakaribishwa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Tunamshukuru Allah tabarakallah, yeye mkubwa, yeye mtukufu, yeye muweza, yeye yuko hai, hana sifa ya kufa wala kusahau. Tunazidi kumshukuru kutupa uhai na afya. Tumekutana tena katika mwaka wa mwisho huyu wa kufunga masomo yetu tukiwa pamoja na walimu zetu na mashehe zetu. Sina mengi ya kuzungumza, ninatoa nasaha kwa wanafunzi wote wamejaliwa kuitika wito huyu. Mungu akulipeni na akuzidishieni nguvu na afya na mapenzi ya kuipenda nyumba hii. Ibilisi asitudanganye tukaikimbia nyumba yetu, tumeipewa na Allah. Leo takriban nafikiri miaka kama 30 imeenea. Bado tunasoma, bado tuko hai, ila tumezeheka. Kuna baadhi tulianza tukuwa vijana na sasa tumekuwa tunaitwa bibi. Ni mapenzi na huruma ya Allah. Walikuwa wakubwa waendelee, walikuwa wadogo wawavute waliokuwa wadogo nyuma yao wawalete ndani ya nyumba hii. Hamna shari bali ni kheri tupu tu. Tuzidi tumlilie Mungu atupe fahamu, atuwekee nuru ndani ya akili zetu, atujalie afya, atujalie mapenzi ya kupendana ndani ya nyumba hii kwa ajili yake Allah. Tusipendani kwa utajiri wala kwa ukabila, bali tupendani kwenye shahada ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Naona niishie hapo, kuna wengine watazungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kumalizia sherehe, tunaenda katika ukingo sasa. Ni neno la Mheshimiwa kiongozi wa masomo Sheikh Abubakari Misigaro, tumpe masikio ili tuweze kuyasikia mazuri ambayo atakayotuzungumzia inshallah.
Rahmatullah wabarakatuh. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Arada malibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau shaa yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo kwa watu litakuwa na watafanya, na lile ambalo halitaki kwa watu haliwezi kuwa. Allah muweza wa kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka wote waongoke wangeongoka, ambaye ni mmoja katika uungu wake, ambaye anastahiki kuabudiwa pekee, ambaye alomtuma Mtume Muhammadi kuja kuwa bashiran wa nadhira. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe waanzilishi wa hili shule popote walipo, ambazo walianzisha fikra nzuri tu, ikawa ni nawata alula, ikawa ni mbegu ya kwanza katika nchi yetu hii. Sheikh Talibu hatosahaulika, nafasi yake ipo, mwanzilishi wa hili shule. Mwenyezi Mungu amfikishie salamu zangu huko aliko. Nasema tu salamu ala budin, amani ya umbali imfikie. Wa in kana taslimi ala albudi la yushdi. Akiwa alianzisha hii fikra na Mwalimu Abduli ambaye anatambulika, bado wana nafasi katika nafsi zetu. Akiwa mwingine Sheikh Ali Hamisi Sompwe kwa upande wa wanamume, hawa ndio waanzilishi wa fikra kwa upande wa wanamume. Na kuna wengine ambao wanaweza kuwa walikuweko, lakini nafasi hainiruhusu kuwataja kwa sababu ni wengi. Upande wa wanawake, ambaye aliongoza muda mrefu na mpaka sasa bado ni kiongozi, Tunza Ramadhani yupo, wa hiya almuqada yuko, anaumwa, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Wakiwemo viongozi mbalimbali, Mama Rafiki, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wengine ambao walikufa naweza kuwa siwafahamu, lakini akiwemo Madam Pelagie na yeye, kisha Mamdogo Maya, Mama Momo, Mama Mustafa, Mariam Hassan na Mariam Rajab na wengine ambao wanaweza kuwa sikuwataja, Asia na wengine ambao nafasi hainiruhusu kutaja majina yao. Mwenyezi Mungu akulipeni. Masomo yana zaidi ya miaka 30 na yanapata tahadiyati nyingi. Upinzani mkubwa, upinzani ni mkubwa, upo, na upinzani wa watu wabaya hautaisha, hauwezi ukaisha. Lakini yana miaka 30. Katika injazati ambazo masomo yalifanya, vitu vingi ambavyo masomo yaliweza kuviwezesha na viko hai mpaka leo. Masomo ya markazi yamefungua mahadi ambayo inabeba wanafunzi 461. Wanatoka nchi tofauti, sio tu Burundi, wanatoka nchi tofauti. Haya masomo yalianzishwa na halaka ya hapa markazi. Haya masomo yameshakuwa na mashehe wengi mno. Hivi sasa wanakurubia kumaliza zaidi. Saudia tuna zaidi ya 40 watakuja kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Kongo au Burundi. Yanachukua wanafunzi kutoka Tanzania, Burundi na wanaishi pale. Kuna watu zaidi ya 120 wanaishi pale, wanakula pale. Kumbukeni ni uto tudogo tudogo, mnatoa chumvi na sukari mnafanya nyie. Haya masomo yalifanya. Lakini tu sintosahau kuwa haya masomo ndio yalianzisha masomo ya Bugarama ambayo ni masomo sasa ni makubwa, ambayo yalijengwa kwa thamani kubwa. Ni haya masomo. Haya masomo yamefanya vingi mno. Mkisikia masomo yote hivi sasa yako Burundi, wale ambao wanasomesha Mungu awalipe ni watoto wa markazi. Sawa ni walisomesha hapa au walikuwa wanafunzi hapa, lakini ni tawi la markazi. Mungu awajalie, kwa sababu sote tuko katika kheri moja, lakini awahimize na awape pupa ya kupenda sunna huko waliko. Haya masomo katika jambo ambalo liliweza kufanikisha ni kupingana na shirkiyati wal bid'a, shirki na bid'a ambazo zilikuwa zinalinganiwa na baadhi mutatafilina wadukhala wako katika nchi. Maana nchi ya Burundi iko mustahdafa, inalengwa na baadhi ya watu wenye fikra kama hizo. Ndio maana hutopata katika wale ambao walisomesha hapa eti walifunguaga rukia zikawa ni kazi, mtu anakaa, na Mtume hajawahi kufanya hivyo. Rukia imo ya kisheria ipo, lakini ya kukaa unafungua sijui fasi unakaa, Mungu hajafanya, Mtume hajafanya hivyo. Kwa hiyo yalipingana na hilo, na mpaka sasa yamesimama shamikhan kupingana na jambo kama na bid'a inapingana. Tunakwenda walillahi alhamdu wal minna, yako vizuri na injazati zake ziko hai, mnaziona, ni kitu ambacho kiko malmusa, sio kwamba hakionekani, kipo kweli kweli. Ningependa tu kukuahidini ya kuwa Mwenyezi Mungu akijalia tutakwenda mpaka itafikia wanaume wote watakuwa hawapo, watakuwa ni wanawake. Maana tuna wanawake wengi hivi sasa wanasoma nje kutokea katika haya masomo haya ni wengi, watakuja na watashika nafasi zao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe insha Allah, watashika nafasi zao kwa sababu sisi ni muda tuna tutapita. Lakini kwa huyo huyo wakati ningekuhimizeni jamani, watu ambao hawana nia ya kumaliza wakingali wanafunzi au walipata vishawishi vya dunia, watupilie mbali kama mambo kama hayo. Kwa nini nasema hivyo? Hakuna ibada kubwa duniani kama elimu. Hakuna ibada kubwa duniani kama elimu. Kwa hiyo nakuhimizeni nyie kubaki katika shule na kujitahidi Kuwa mnasoma visomo vyenu. Namalizia tu nikitoa message kwa nchi yetu ya Burundi. Kuna wale ambao wana nia ambazo sizo, waache. Uvumi ambao sio wauache. Masomo yapo tu na tutayaacha, tutakufa, tutaenda. Yapo sawa ya mahadi, sawa ya markazi yapo, kwa sababu masomo ya markazi ndiyo mama, kisha mahadi ni tawi la markazi. Watu kama watu wanazungumza, kuna yale mapungufu wanayozungumzia na kuna yale ambayo wamebuni wao kama wao, lakini wanashindwa kuelewa kuwa anayebuni ni adui wa sunna. Anayebuni mambo kama hayo ni adui wa sunna. Lakini tu ningewakumbusha, kuna neno wanazungumza Waarabu, yule ambaye anataka kuvunja msingi wetu, yule ambaye anataka kuvunja msingi wetu, fatfa bikaffika in aradta bina ana sahlana dhal hadabati hal yatahalhalu. Kama unaweza sukuma mlima wowote ule, ukiweza kutetereka, basi unaweza ukafikia malengo yako hayo. Kuna watu wanapinga sunna kwa kuchafua watu, kuna watu wanapinga sunna, yani mambo mengi tu sana. Kuna mtu anakaa anajiuliza huyu anaishije? Lakini yote hayo, huyu sio mlengwa wala Mwalimu Ali sio mlengwa. Mlengwa ni baadhi ya vitu ambavyo vinawaziwia kufikia malengo yao, ndo mlengwa. Mimi kama mimi si chochote. Mimi ni Abubakri, nitaishi, nina mwisho wangu, nitakufa, nina Mungu wangu atanihesabu. Lakini masomo ni faida kwa jamii. Masomo ni faida kwa jamii. Kwa hiyo kile ambacho kinahitajika kwa sasa ni watu kuwafahamisha watu uhalisia wa mambo wa masomo, kwa sababu vita ni kubwa, na vita ya shetani mwisho wake unakuwa ni mbaya mno, na tutapambana, tutapambana. Kile ambacho nakuombeni, mambo yako mengi mjini, utapeli, wizi, uchafu, uzushi, mambo mengi kemkem. Yote hayo yana mwisho wake. Yote hayo yana nini? Yana mwisho wake. Kwa hiyo yale ambayo wameomba baadhi tutayatekeleza, walimu na baadhi ya viongozi tutayatekeleza insha Allah, na tutakwenda kuongeza nguvu mwaka huyu ambao tutauanza, walillahi alhamdu wal minna. Lakini nakuombeni, jitahidini muishi kama waliosema hawavumi lakini wamo. Alafu kuna watu ni wazuri katika uso, ni wabaya katika nafsi zao. Niliwaambia na narudi tena kuambia, haiwezekani kamwe mtu apate jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Na wajua na walengo wana vitu vingi wako wanafanya mjini, uchafu uchafu na nini. Sisi huko hatuko, lakini hatutoacha kuzungumzia sunna au kuwafunza watu sunna. Alafu baadaye watajua la kufanya, lakini sisi kama sisi tutawaambia. Na walillahi alhamdu, hakuna hivi sasa yeyote ana uwezo wa kuthubutu kuzungumza kuwa hatuna uwezo wa kuambia. Watabaki wanabunibuni baadhi ya vitu, anaishije, yuko aje. Kuna vitu ambavyo niko nasikia sikia mjini vinachekesha, lakini malengo ni kutaka tufe tumeacha historia, tulifanyaga nini. Nilisema na narudi kusema, Sipendi waliokuwa mbele yangu ambao ni viongozi wa kiume na wa kike na hata mimi tufe tuna historia, alizaliwa akaoa akafa, lakini tunapenda tufe alizaliwa akaishi akaacha kitu fulani. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo malengo ya masomo yetu haya. Yapo na yatakuwepo, sisi ndo tutakwenda tunaishaisha. Nimesahau kumtaja mmoja katika viongozi wa kiume, Dr. Nasa, ambaye yuko katika mission special. Watu wengi hawajui kile ambacho kipo, lakini yupo na bado ni kiongozi kwa upande wa kiume, tena anafanya kazi zake kwa bidii. Aliondoka nikakaa nafasi yake, na kuna siku atakuja arudi nafasi yake na mimi nikae nafasi yake. Mmenielewa vizuri? Sasa kama ule uvumi ambao upo mjini wanazungumzia baadhi ya watu, hilo jambo halitowezekana. Hatutoachia na hatuna hata fikra ya kuachia. Mmenielewa vizuri? Hatutoachia na wala hatuna fikra ya kuachia. Dini tutapambana, hapa ni kwetu, tutazungumzia sunna, tutawafunza watu sunna. Na ndio maana mnatuona hapa tuko tunaenda tunawekaweka mwalimu mmoja mmoja mpaka siku wenye watakuwa hapa mbele wote watakuwa ni wanawake. Na tunao masomo ambayo yana wanafunzi wengi wa kike wanasoma nje, haya yamo. Alafu nashindwa kuelewa, sisi tunajalia kuwapa walimu masomo mengine, basi hata hicho wakumbuke wema, wakumbuke wema. Lakini badala ya kukumbuka wema wanafanya mengi dhidi ya nini? Ya masomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na tuwezeshe lengo letu liwe lizuri, na ajalie kiongozi wetu atufae, tufanane, tufaane. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatu. Kwa kweli maneno mazito sana ambayo yametoka, na neno likitoka limetoka, na mlengo atasikia ni nani? Ni ima ni wewe, ima ni mimi. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni wakati walimu kupata zawadi zao. Ni idara ya markaz inataka kutoa zawadi kwa walimu. Naomba mikro.
Waislamu, walimu zawadi zao zimeshakuwa tayari. Wanafunzi kila wa kwanza mpaka watano kwa kila klasi wote watapata zawadi.
Takbir.
Lakini kwa nini zimecheleweshwa leo? Ningependa tu kuwakumbusha, siku zote Mwenyezi Mungu alimchelewesha mtume kwa malengo maalumu, awe bora kuliko wengine. Na kadhalika Mwenyezi Mungu alituchelewesha sisi katika umma zingine ili hesabu zetu ziwe ndogo kuliko za wengine. Ndio maana tunaishi umri mdogo, na pia tukae makaburini muda mchache, kwa sababu kumbuka wakina Nuhu walishakaa huko na sisi ndio umma wa mwisho. Hatutalingana muda wa kukaa makaburini. Kwa malengo ya kuchelewesha kwa wanafunzi mpaka tarehe ambayo nilikuwa nataka kuizungumza, tarehe ni tarehe 9. Ni tarehe 9 insha Allah. Narudi tena, ni tarehe 9 insha Allah. Naongozwa na Sheikh Ali kwa upande wa wanamume, kisha Mwalimu Abduli, Dr. Nasa na mimi ndo namba ya mwisho. Na kwa upande wa wanawake unaongozwa na Datunza ambaye hakuhudhuria hapa. Uliandaa kitu fulani kwa walimu ili kuonesha ya kuwa tunao kalban wa qalaba. Mwalimu ambaye amekuwa ni mwalimu kateuliwa ili apate zawadi, ni mwalimu ambaye ni shekhe kwa sasa, na huyu ni katika watu ambao tunajifakharisha nao, walillahi alhamdu.
Sheikh Majaliwa huyu ni mwalimu ambaye ndio muone maajabu ya ulimwengu. Mimi nilisomeshwa na Sheikh Ali Sompwe, na Sheikh Ali Sompwe alivyonisomesha na mimi nikaja nikamsomesha Majaliwa. Hadhi dunia ajiba, hii dunia ni ajabu. Hakikisha unaacha kitu duniani, hakikisha unaacha kitu duniani. Walillahi alhamdu wal minna. Pia ni mwalimu wa mahadi, yuko hapa na ni mwalimu wa mahadi, na siku za usoni mwalimu Isa akimaliza shule atakuwa yuko hapa na atakuwa tena mahadi. Walillahi alhamdu. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Alitoka mahadi, alisoma hapa akamaliza na akaenda kusoma mahadi akamaliza. Mwalimu yuko sawa, anasomesha fasi nyingi kwa upande wa kina ambaye anatambulika kwa jina la huyo. Tunaye mwalimu mwingine ambaye ameandaliwa zawadi ni mwalimu Kudra, angepita huko. Mwalimu anasomesha mwalimu Juma huyo, na wanafunzi wote wapate kufika katika lengo lao, na Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema. Sinto kuwa mwizi wa fadhila kwa kuachia neno hili bila kumtaja mwalimu Juma ambaye hivi sasa yuko Canada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie. Ni mwalimu wetu na yuko pamoja nasi qalban wa qalaba, na anawafikiria tu vizuri. Ni mwalimu wa hapa, hakutoka, ameng'atuka. Kama wale ambao wanajua Kiswahili wataelewa, hakutoka, ameng'atuka. Hivyo kuna vitu vingi ambavyo mtaenda mnaviona, sipendi tu kusema, wawakute pale walipowaacha. Shukran.
Sasa ni wakati walimu kupata zawadi zao.
Kuwa pamoja siku kama ya leo vizuri sana. Kwa hiyo baada ya furaha ambayo imetanda tangu tulipoanza kikao chetu hiki mpaka hapa ambapo tumefikia, tunatamani furaha hii iendelee kwa wote inshallah, lakini sitegemei kama ndivyo itakavyokuwa. Walimu na viongozi wa shule tulitamani wanafunzi nyote mtoke wa kwanza, asipatikani wa mwisho, nyote mtoke wa kwanza. Lakini matokeo ya mitihani yenu ndio yamekuja kulikataa hili. Tulitamani, lakini matokeo ya mitihani yenu Ndio amekuja kulikataa hili matokeo, akasema hapana, hawatakuwa wote wa kwanza, atapatikana wa kwanza vile vile na atapatikana wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mama yetu leo salam. Leo kuna shughuli gani katika masomo yetu haya markazi?
Leo shughuli yenye tuko nayo hapa, furaha kubwa ya viongozi wetu kututayarishia kufunga shule la mwaka.
Naam.
Tumesoma mwaka mzima
Naam, mashallah. Hivi wewe sawa na miaka yako bado tu ungali mwanafunzi unasoma?
na napenda sana mpaka naona siku ya mwisho wangu mimi kuingia Turabi ndio iwe mwisho wangu wa mimi kuacha kusoma.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, masha Allah. Kama nikikuchunguza sawa na miaka yako unafikia 60 70 hivyo.
64.
64 bado ungali unasoma masomo ya dini na bado una
Wallahi. Na bado jamani, Mungu akinijalia uhai mpaka mwisho wangu wallahi.
ya salam, masha. Vipi katika matokeo ya masomo ya leo umeweza kufaulu?
Nimefaulu, nimefaulu kabisa, nimefaulu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na umetoka somo la ngapi na unaenda somo la ngapi?
Niko somo la sita.
Hivi sasa ndo unaingia somo la sita.
La sita ndo niko emo.
Yani bimaana umetoka la sita hivi ndo unakwenda la saba.
Nataka kuingia la saba sasa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Unawashauri nini wale ambao yani waliobakia nyumbani sawa na miaka yao midogo?
Wallahi nawashauri kwa yoyote kiasi ya miaka yoyote mwenye yuko nayo, namkaribisha je madrasa markazi, nampokea kwa yoyote wa miaka yake yuko nayo, markazi nampokea.
Wewe miaka 60 Naam. Ndio. Mashaallah. Alhamdulillah. Mashaallah. Tunashukuru sana.
Tunawakaribisha waje, karibuni, karibuni jamani, uwe mkubwa uwe mdogo.
Takbir, mashaallah. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumejumuika hapa katika jumba la Markaz, mashaallah. Dada yangu mpendwa, leo kuna nini hapa? Mbona palikuwa watu wengi sana, wakina mama wamependeza, mashaallah.
Leo ilikuwa ni siku ya kutangazia kuhusikana na masomo tumesoma mwaka mzima.
Naam.
Sasa leo ndo tumehitimisha mwaka, ikabidi tuwape wanafunzi wametumika examen.
Ndio, ndio.
Baada ya kutumika examen, inabidi tuwatangazie mwenye ameweza na mwenye ameshindwa.
Naam. Mashaallah.
Na wewe kazi yako ni nini hapa katika masomo?
Mimi ni mwalimu hapa kwenye haya masomo.
Yaani wewe ni mmoja miongoni mwa walimu wa hapa, masha Allah.
Ndiyo.
Sawa na kazi yako unavyowafundisha wanafunzi wako, je, wanakuheshimu wakina mama ima wakina dada?
Alhamdulillah, wananiheshimu sana kabisa. Sikuwa nalitegemea hilo, lakini nimeona tofauti.
Naam.
Wananiheshimu sana kadiri wawezavyo.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Na unaona kweli wanaelekea kabisa katika njia ambayo unayowapa kabisa.
Ndio wanaelekea, mashallah, wanajitahidi.
Na unawafundisha labda somo la ngapi?
Nafundisha somo la 4.
La nne. Ni unachukua juzu gani katika ile somo la nne?
Juzu la 4 Wadhariyati.
Wadhariyati dharwa. Inaonekana kweli wamesoma vizuri na wameweza wengi katika somo lako.
Ndio, mashallah, wamejitahidi kabisa.
Na unajisikia nini, fieri gani ambayo unaisikia wewe katika kufundisha ima kuwa mwalimu?
Nasikia raha sana kwa sababu ilikuwa ni katika ndoto zangu. Kwa nilienda kusoma kama na mimi nilikuwaga ni mwanafunzi wa hapa hapa, nikasoma, nikafuzu, alhamdulillah, nikaona, nikaongezea na nikamaliza, nikapata shahada mahadi, na ndo nikaona na mimi ni muhimu nije niwafundishe wakina mama wenzangu.
Masha Allah. Naam. Takbir. Ya salam. Na unawashauri?
Ndio ilikuwa ni lengo kubwa la mimi kusoma, kuja kufundisha wamama wenzangu.
Aha. Naam. Alaikum salam. Na unawashauri nini wengine wanafunzi, wakina dada, wakina mama?
Na washauri waweze kujitahidi wasome dini yao ipasavyo. Hapana ile kwenda kusoma tu ijulikane tu kama ni anasomaga.
Kweli eh?
Wasome ukweli wa kusoma, wajue kama ni katika maisha yao ya akhera.
Naam.
Wasitilie upuuzi, kwa sababu wengi unakutana wanatia upuuzi, wanabishia tu kama vya kawaida. Unakutana mtu anakuambia nataka double, na sio vizuri.
Naam.
Lakini waweze kutia nia kwanza, wasafishe kwanza nia zao nzuri, na waweze kutia bidii na imani wataweza.
Naam. Masha Allah. Kwa kweli tunashukuru sana sawa na mchango wako wa fikra iliyokuwa nzuri. Tunamwomba Allah kubariki na bariki maisha yako na hata mwenendo wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunamwomba Subhanahu wa Ta'ala aweze kuweka baraka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani hivi ndio gisi matokeo yalivyopitikana hivi. Kama gisi mlivyoshuhudia, wanafunzi wamepata zawadi zao, wanafunzi wamepokea vyeti vyao, na hata walimu wameweza kupata zawadi, na hata miongoni katika jumla ya walimu alitangazwa mwalimu bora wa mwaka. Naam, sio kama vile labda wao sio bora, hapana, bali kuna yule ambaye walimchagua moja miongoni mwa walimu, na hata katika walimu kuna mwalimu ambaye ni shekhe miongoni mwetu mwenye fani yake ya Qur'an. Nadhani mmemuona mashaallah. Na hata wanafunzi wameweza kufaidika na wakapata vile ambavyo walivyovitumika kwa mwaka wote mzima. Ni hayo tu, tembelea chaneli yetu utaweza kufaidika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.